Aidha, kwa tukio la uvishaji wa nishani katika viwanja hivi vya Gereza Karanga mkoa wa Kilimanjaro, tunao jumla ya maafisa na askari 40 ambao wanawakilisha watumikiwa 237.
Sifa za nishani, kwanza kabisa tunaanza na nishani ya Muungano. Nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4 hutunukiwa kwa maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama wa taifa vya Jamhuri ya Muungano.
Tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu amewavisha nishani maafisa na askari wapatao 237 wa kanda ya kaskazini inayojumuisha mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara na mkoa wa Tanga. Katika sherehe hizo ambazo kimsingi zimefana kwa kiasi kikubwa kutokana na maandalizi mazuri, zimefanyika katika viwanja vya Gereza Kuu Karanga katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, huku zikiwa zimehudhuriwa na umati mkubwa wa watu kutoka sehemu mbalimbali za ndani na nje ya mkoa wa Kilimanjaro, wakiwemo maafisa na askari kutoka vyombo vingine vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, viongozi mbalimbali wa dini, bila kusahau maafisa, askari magereza na watumishi wasio askari wakiwa pamoja na familia zao na wananchi kwa ujumla. Nishani ambazo mteule wa rais amewavisha maafisa na askari waliopenya kwenye mchujo mkali na hatimaye kupata sifa na vigezo zimegawanyika katika makundi manne ambayo ni nishani ya miaka 60 ya Muungano daraja la 4, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya utumishi wa muda mrefu na nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Nishani hizo ambazo kiuhalisia ni kitu cha thamani sana katika historia ya binadamu kuhusiana na utendaji wake zimetunukwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kutumia madaraka yake aliyopewa chini ya shughuli sura ya 9 toleo la urekebu mwaka 2002 kama ilivyotangazwa katika tangazo la serikali namba 297A la tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024 na taarifa ya kawaida namba 9 ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024. Maafisa na askari hawa 237 wa mikoa ya kanda ya kaskazini waliovishwa ni miongoni mwa 2263 wanaoendelea kuvishwa nishani nchi nzima kwa upande wa Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Aidha, mkuu wa Jeshi la Magereza nchini akiwa amehitimisha jukumu lake la msingi aliloagizwa na Rais la uvishaji nishani kwa wahusika, akaona ni busara na hekima kutoa neno.
Ndugu wanahabari, kama mlivyoshuhudia muda mfupi uliopita, nimetoka kuwavisha nishani maafisa na askari jeshi la magereza wa kanda ya kaskazini, jumla yao 237. Nimewavisha nishani hizi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini, ambaye katika kuadhimisha sherehe za miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar tarehe 26 mwezi wa 4 2024 alitunuku jumla nishani 2263 kwa maafisa na askari jeshi la magereza nchini. Nishani hizo zimegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni nishani ya Muungano daraja la 4, kundi la pili utumishi uliotukuka, kundi la tatu ni utumishi mrefu na kundi la nne utumishi mrefu na tabia njema. Kwa kanda hii ya kaskazini nimewavisha kwa niaba ya Mheshimiwa Rais jumla maafisa na askari 237, ikiwa ni kituo changu cha nne kufanya zoezi hili. Nilianzia kanda ya kati ambapo inajumuisha makao makuu, magereza mkoa wa Dodoma, magereza mkoa wa Singida, magereza mkoa wa Iringa. Baada ya hapo nilikwenda kanda ya mashariki ambapo inajumuisha mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, chuo KPF, sekondari ya Bwawani, kikosi maalum cha kuzuia ghasia magerezani, magereza mkoa wa Mtwara na Lindi. Nilipomaliza hapo nilikwenda kanda ya Ziwa na nilimaliza juzi. Kwa hiyo ni kituo cha nne. Kwa hiyo natarajia Kesho kutwa kuhitimisha zoezi hili kuvisha nishani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa zoezi litafanyika mkoani Mbeya.
Nishani hizi zinaashiria nini kwa watumishi?
Kwanza ukitazama idadi ya watumikiwa ni 2263. Ni sehemu ndogo tu ya watumishi wa jeshi la magereza, zaidi ya 14,000. Sidhani kama Mheshimiwa Rais angeshindwa kutunuku nishani kwa askari maafisa wa jeshi la magereza. Uwezo huu alikuwa nao, lakini ametoa chache. Kwa nini ametoa chache? Chache hizi tunaangalia kwa maafisa na askari ambao kwanza wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu, pili wamekuwa na utendaji wa kupigiwa mfano ndani ya jeshi, kadhalika watu wenye maadili mema hasa wanapokuwa mbele ya jamii. Kwa tumezingatia vigezo hivi na ndio Mheshimiwa Rais akatunuku nishani hizo kwa kuzingatia vigezo hivi. Kwa hiyo kwa namna nyingine itasaidia kuongeza chachu au hali katika utendaji kwa wale maafisa na askari ambao hawakubahatika safari hii, ili awamu itakayofuata basi nao ni miongoni mwa wale watakaobahatika. Lakini kwa waliobahatika, wito wangu kwao wasibweteke, waimarishe nidhamu, waongeze juhudi na utendaji kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya jeshi la magereza.
Mkuu, tumeona umezindua kiwanda cha jamii, kiwanja cha michezo. Nini wito wako katika sekta ya michezo?
Kwa upande wa michezo, kwanza wote ni mashahidi, tuna timu yetu moja ni tishio sana nchi Tanzania Prisons. Imeshawahi kufikia hatua ya kuwakilisha taifa, kuchukua ubingwa wa nchi hii. Kwa sisi kwa upande wa michezo, jeshi la magereza tuko vizuri, na si mpira wa miguu peke yake, volleyball, basket, netball na kadhalika. Na tumejipanga katika mwaka huu kuhakikisha michezo hii tunaipa nafasi kubwa, kwa maana ya kuwa na viwanja kama mnavyokiona hiki vyenye kukidhi, lakini pia kuwa na mabenchi ya ufundi yenye kiwango. Na hili limethibitika kwa timu ya Tanzania Prisons baada ya kumchukua kocha huyu Ahmad Ally. Timu ilikuwa katika hali mbaya sana. Sasa tulivyojipanga na kutathmini, tukaona kwanza katika dirisha dogo la usajili tusajili wachezaji wenye uwezo wa kuipambania timu, kuongeza nguvu, lakini benchi la ufundi tulibadilisha. Tukampata kocha Ahmad Ally na kwa kweli amefanya kazi kubwa sana na tunatarajia katika mwaka ujao, katika msimu ujao wa ligi, kwanza usajili atausimamia yeye mwenyewe, kwa hata kiimarisha kikosi. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa mwakani au katika msimu ujao, katika nafasi mbili za juu, sisemi nne, mbili za juu, Tanzania Prisons tutakuwa ni miongoni mwao. Uwezo tunao, sababu tunao na nia tunayo.
Na umepanda mti unaashiria nini, hususan dunia kwa sasa inapambana na mabadiliko ya tabia nchi?
Huu mti nimepanda ni mwendelezo. Tuna kampeni maalum na jeshi la magereza katika kuitikia na kutekeleza maagizo ya viongozi wakuu wa nchi, kianzia na Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidori Mpango, ambaye amekuwa akisisitiza sana utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo nimepanda huu mti kiashiria kwamba jeshi la magereza tuko mstari wa mbele katika kutekeleza maagizo ya wakuu wetu, lakini pia katika dhana nzima ya kutunza mazingira, kwa sababu mazingira tusipoyatunza athari yake ni kubwa, kama ambavyo tumeweza kushuhudia hivi siku za karibuni, maeneo mengine mafuriko, maeneo mengine hali ya hewa isiyotabirika, lakini chanzo kikubwa ni uharibifu wa mazingira ambayo ametokana na shughuli za kibinadamu. Kwa sasa tunajaribu kurudishia, na maeneo mengi sana ya magereza tunaendelea na zoezi hilo. Lengo lilikuwa tupande miti zaidi ya milioni 1.5, na sina uhakika, sina takwimu sahihi, lakini zaidi ya 50% ya malengo yetu tumeshayatimiza na tunaendelea.
Asante.
Nao baadhi ya maafisa na askari waliovishwa nishani tena kupitia mikono ya mteule wa rais walionekana wenye kung'ara sana katika mavazi yao, mithili ya maharusi waliofunga ndoa, huku wakishindwa kuzuia hisia zao za moyoni mbele ya kamera.
Upendo Musa Kazumba, na kituo changu cha kazi ni Magereza Kuu mkoa wa Tanga. Tuko hapa kuwakilisha kanda ya kaskazini Katika uvishwaji wa zoezi la nishani ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Kwanza, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii adhimu ya kuweza kupata fursa ya kuwa miongoni mwa wateule wachache waliowakilisha wengine kuvishwa nishani hizi. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kututunuku hizi nishani maalum katika madaraja tofauti tofauti. Binafsi nimebahatika kutunukiwa nishani ya kumbukumbu ya miaka, kumbukumbu ya Muungano, na ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, kwa kuwa nishani hii tuko wengi lakini wateule ni wachache. Si kwamba waliobaki kwamba hawastahili au hawana sifa za kupata, hapana. Lakini katika wengi kutakuwa kuna wawakilishi wachache kwa sababu na nishani zenyewe ni chache. Hivyo naahidi viongozi wangu pamoja na kamishna mkuu wa jeshi la magereza Afande Nyamka kwa kutuvisha nishani hizi siku ya leo katika viwanja hivi vya gereza kuu Karanga. Naahidi na viongozi wengine wote, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wetu ndani ya jeshi na wadau wengine mbalimbali kuendelea kufanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa huku tukizingatia weledi. Lakini pia naendelea kuwatia moyo hata wale wengine ambao hawakubahatika kuwa katika mtanange huu kwamba safari bado inaendelea, ngoma bado mbichi. Hakuna mchawi, mchawi ni kazi, nidhamu, kufanya kazi kwa weledi na maarifa. Lakini pia vile vile kumkoa Mwenyezi Mungu na kuwasapoti viongozi wetu, tukianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maelekezo yote wanayoyatoa katika kutekeleza majukumu ya kulisukuma gurudumu la nchi yetu. Baada ya kusema hayo, basi mimi nawashukuru sana vyombo vya habari na wadau wengine wote waliofika, wananchi na watu wengine kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante. Asante. Kwa majina naitwa mrakibu wa magereza George Martinus Osindi. Mimi ni mkuu wa gereza la wilaya Loliondo Ngorongoro. Leo tuko hapa kwa ajili ya shughuli ya kuvalishwa nishani ya Muungano daraja la 4, na mimi ni miongoni mwa waliobahatika kupata nafasi hiyo ya kuvalishwa nishani hii ya Muungano daraja la 4. Kwa ujumla tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kisheria ndiye mwenye mamlaka ya kutunuku nishani hii, na katika idadi ya watu waliotunukiwa nishani hii na mimi ni miongoni mwao. Ziko nishani mbalimbali zimevalishwa, na hii nishani kwetu sisi watumishi wa Jeshi la Magereza ni chachu ya kuendelea kutumika katika shughuli kuu ya kurekebisha, ya urekebu, kuwalinda wafungwa, kuwarekebisha na kuhakikisha kwamba shughuli zote za msingi kama jeshi la magereza zinafanikiwa. Lakini pia tunamshukuru kamishina wetu wa Jeshi la Magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka kwa kutunuku hii nishani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Tunaahidi utendaji uliotukuka, tunaahidi nidhamu ya hali ya juu, na hatutamwangusha kamishina wetu na hatutamwangusha Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa mrakibu mwandamizi wa magereza Piana Thompson Mwakyusa, ni mkuu wa gereza la Same. Awali yote ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa shughuli ya leo uvalishaji nishani, ambapo tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutunuku askari mbalimbali wenye sifa kwa kupata hizi nishani. Namshukuru sana pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, naye pia tunamshukuru kwa kuweza kulifanya hili zoezi likakamilika likawa timilifu. Na mimi ninaahidi nishani yangu ya muda mrefu niliyoipata kwamba inanikumbushia toka nimeajiriwa mpaka sasa hizi majukumu ambayo nimeendelea kuyatekeleza, na ninaahidi nitazidisha juhudi zaidi ili niweze kuwa mfano bora na kuleta tija na maendeleo katika jeshi letu la magereza. Nashukuru sana.
Mababu zetu au wahenga wa kale waliwahi kusema, chanda chema huvikwa pete na nyota njema huonekana asubuhi. Nyinyi maafisa na askari mliotunukiwa nishani kutoka kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na hatimaye kuvishwa na mkuu wa jeshi, ni ukweli usiopingika, nyinyi ni chanda chema na ni nyota njema. Nasema hivyo kwa ushahidi, kwani jeshi hili lina watumishi wangapi? Lakini nyinyi mmepenya katika tundu hili la sindano. Hata hivyo, kama jinsi ambavyo Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza amekuwa akisisitiza kutobweteka katika mafanikio, nanyi msijisahau, bali muendelee kuongeza juhudi ili muendelee kupanda ngazi Na kupaa zaidi ya hapo. Lakini pia wazee wetu wa kale waliendelea kunena, subira huvuta heri na subira ni ufunguo wa faraja. Nyinyi maafisa na askari ambao hamjapenya katika mchujo huu, msirudi nyuma, bali muendelee kupandikiza moyo wa kujituma, huku silaha yenu kubwa ikiwa ni nidhamu, kwani Mungu hamtupi mja wake, nanyi siku moja mtapata heri na faraja. Nikiripoti kutoka katika uwanja mpya wa kisasa wa Gereza Kuu Karanga ambao umezinduliwa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu huleta mafanikio, nidhamu huleta upendo, nidhamu huleta ushindi, unyenyekevu.
Haya tumepata, tukayafanyie kazi, twende tukalinde jamii ya Tanzania. Haya tumepata, tukayafanyie kazi, twende tukalinde jamii ya Tanzania.